Augustine Okrah kurejea katika klabu ya Yanga. Hili wewe unalitazama vipi na unalipokeaje?
Hili nalipokea vizuri, maana unajua kuna mtu anaweza akawa na kitu kizuri lakini asijue kukitumia. Ila baadaye wakitaka kujua kumuona Okrah ni magic kweli kama alivyomuita, wasubiri aje Yanga. Afu wenyewe watampongeza na makofi watapiga sana.
Umesema mtu anaweza akamiliki kitu kizuri lakini akashindwa kukitumia. Ukiwa unamaanisha nini?
Kwenye kumbukumbu na historia tunaambiwa hata Wasukuma walibadilisha zile glory na almasi. Walikuwa hawajui thamani ya almasi. Kwa hiyo wakabadilisha glory inakuja inang'aa, wakawa wanatoa almasi ndani wanawapa wale wazungu. Kwa hiyo hata hao ndugu zetu walikuwa na Okrah lakini walishindwa kumtumia kwa sababu timu yao si ya maagizo, akacheze fulani, akacheze fulani, akacheze fulani. Sasa wachezaji kama wale wenye vipaji hawezi cheza timu kama ile. Kwa hiyo lazima waje timu ambayo kwanza kwa mikimbio yake tu kimwangalia yule mchezaji anahitajika timu kama Yanga. Sababu ana speed, yeye ana speed hata kama ana nafasi, lakini kuna muda unahitajika watu wanyongeza. Kuna muda inabidi Max apumzike. Kuna muda inabidi Pacome apumzike. Na muda Aziz Ki inabidi apumzike. Sasa kuwe na watu angalau watu wa enjoy enjoy udambu udambu. Ni mtu mwenye speed, ana kasi, anaweza mpira. Ila tu pale alipoenda, alienda sehemu ambayo watu wanapangiwa kucheza, acheze fulani, fulani asicheze. Na iko ndo chicho mzuri, lakini mchezaji bora sana.
Mimi kwa kama nakuja Msuva na Okrah, hao wawili tuko katika timu tukijaza hii. Ili kombe kama kajana, finali au tunabeba. Mnakuhakikishia. Kama ongea yule makamu wa rais wa Yanga, wote wameona kama kaongea gambo tu, kaongea kama vile bahati mbaya Mzanzibari uongeaji kidogo kumuelewa ni mtihani. Yeye mzuri sana kwenye vitendo kuliko kwenye mdomo, watu wanamchukua kawaida. Lakini alichoongea Haji yule kijana nani Haji nani huyu Alfati Haji hakukosea. Kama tunaongezea watu wawili wenye namba 9 tupate na huyu winga huyu. Sisi tunafika hii timu nyingine zile za Afrika hizi. Yaani anasumbua na huyu Askini Mosi huyu. Si kombe tunabeba hili, hakuna kutusumbua. Huyu Okrah. Yaani kwa ligi yetu hapa. Kwanza ligi yetu hata wakina nani wacheza kila Mkude wanachukua ligi. Yaani ligi soko tuzo issue. Katika ubingwa. Yaani wananga yote mbele kifua mbele. Wala msio na wasiwasi.
Zile tabulele raha bado zinaendelea kuwakumba wakina fulani, na hivi ninavyozungumza mimi na wewe msikilizaji unanisikiliza kupitia Wispoti TV ni kwamba Young Africans wamefanikiwa kumwadhibu mpinzani wao Jamhuri katika uwanja wa Amani Complex. Ile 5G ambayo ilianza kusimikwa kwa KMC, ikafuata kwa JKT, ikafuata kwa Simba Sports, hivi sasa imesimikwa katika visiwa vya Zanzibar. Zanzibar wanapokea marashi ya karafuu yaliyochagizwa na mtandao murua kutoka kwa Young Africans. Young Africans bana wanafanikiwa kuondoka na ile 5G uzuri kabisa, na hii ni kipindi cha kwanza tu kinawafanikisha wao kufunga mnara vilivyo na wananchi kupata mtandao unaoeleweka. Na hili linafuata mara baada tu ya wao kumtambulisha yule mchezaji ambaye alikuwa akiimbwa kwa siku za hivi karibuni, kwa maana tangu dirisha dogo la usajili limefunguliwa hapa Disemba 15 na leo tunazungumza Disemba 31, tunaelekea kutamatisha mwaka hivi na kukaribisha mwaka 2024. Wananchi wanaamua kuiweka burudani nyingine mpya ambayo ilikuwa ikiimbwa, na wanasema yale mateso yaliyokuwa wanapata kwa mtani ni kama yanakwenda kuflizi hivi. Yanga ni kama kuna burudani fulani hivi. Augustine Okrah tulimfahamu pale tu alipotambulishwa na Simba Sports, na shughuli yake tuliiona uwanjani katika zile dakika ambazo mwalimu alikuwa akimwamini kumwanzisha pale uwanjani. Tumemshuhudia katika viwanja vingi, tumemshuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa, tukamshuhudia kule Manungu, tumemshuhudia katika dimba la kule Namungo na viwanja vingine vingi ambavyo alipata nafasi vya yeye kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki kupitia mguu wake. Na nasema Young Africans wamefanikiwa kuliona hilo na kuona kwamba licha ya kwamba Simba wameachana na mchezaji huyo Augustine Okrah, wao ni mchezaji ambao wanaonea kwamba bado anafaa na anastahili kucheza katika klabu ya Young Africans. Wamefanikiwa kufuata kandarasi hiyo nchini Ghana na sasa anarudi hapa nchini kwetu Tanzania kutumikia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ametambulishwa pale katika visiwa vya marashi ya karafuu pale Zanzibar. Nadhani wale wa Unguja, Pemba na viunga vyake wameenjoy kumuona Augustine Okrah. Hajaja kizembe, licha ya kwamba ametambulishwa, lakini kichwani mwake cha ziada ambacho alikuwa amebarikiwa ni zile nywele za unjano ambazo alikuwa amepakaa katika kichwa chake. Wananchi, mna komenti gani katika sajili ambayo Yanga wameamua kuifanya? Tunajua ni mchezo wa kamari, aidha ule au uliwe wewe. Sasa hiki ambacho Young Africans wameamua kukifanya, kusajili Augustine Okrah, mchezaji ambaye alikuwa akihudumu katika kikosi cha Simba Sports na baadaye kurudi nyumbani, na sasa Young Africans wamesema bana, huyu anafaa kuwa hapa kwa wananchi Jangwani, ndio mahali ambapo wao wanaamua kuketi, wanakula upepo mkali huku wakishushia tende, kwa sababu ndo zao pekee ambalo linakubali katika ardhi hiyo yenye ukame. Nyie mna comment ipi? Drop hapo katika Wispoti TV tukusomee kile ambacho wewe utakishusha hapo, kwa sababu maoni yako yana faida kwetu sisi. Kipi ambacho kimekufurahisha mpaka sasa? Dar es Salaam Africans dirisha hili dogo la usajili, maboresho mawili. Zanzibar ametoka kijana mmoja Shehan, lakini kutoka Ghana sajili ya kimataifa wanamshusha mwamba mwenyewe Augustine Okrah. Hapa alipewa jina la Okrah Magic. Na unakumbuka nini katika kile ambacho Okrah aliwahi kufanya? Niambie hapo katika comment. Hii ni Wispoti TV, langu jina wananiita Jafet wa mipango, imeandaliwa na Augusto Tabibu. Mpaka wakati mwingine, lakini nalo kusini moja tu, usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili wa kwanza kupokea notification, kwa maana ya arafa fupi pindi machapisho yanapokujia kiganjani mwako. Hala, nikutakie maandalizi mema ya siku kuu ya mwaka mpya. Tunamaliza mwaka 2023 na tunakaribisha mwaka 2024. Umejipanga vipi mwananchi nayezungumza na wewe? Je, unasherehekea zaidi sajili ambayo imefanywa au sasa hivi unachukua kalamu na karatasi kuiandika yale ambayo unahitaji kuyatimiza ndani ya mwaka 2024? Mwenyezi Mungu awatangulie na awabariki katika kile ambacho mnakiangalia au mnakiangazia kwa mwaka 2024. Chao na niwatakieni usiku mwema.